Wakazi wa mji wa Embu waliandamana mjini humo wakidai kuachiliwa kwa Bill Mwangi mwenye umri wa miaka 25 na ambaye anadaiwa kutekwa nyara na maafisa wa polisi Jumamosi tarehe 17 Disemba mwaka huu. Licha ya uwepo wa mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji aliyewataka wananchi kuandamana kwa amani, maandamano hayo yaligeuka kuwa ya ghasia, huku wakazi wenye hasira wakiwa na mabango wakifunga na kuwasha moto barabarani. Mwangi anaripotiwa kutekwa nyara kutoka duka la kinyozi mjini Embu na wanaume wanne waliokuwa wamejihami na kujifunika nyuso zao wakitumia gari ya aina ya pickup ambayo liliondoka kwa kasi na kuelekea barabara ya Embu Nairobi. Hata hivyo, polisi wanasema wamepokea taarifa hiyo na wanafanya uchunguzi kuhakikisha Mwangi anapatikana pasi na kuchukua hatua dhidi ya waliomteka nyara.
Yes. Hakuna kuharibu mali ya watu, ndio? Tunataka kama ni maandamano ifanywe ya amani. Sawa sawa. Tunataka kujua mmefikisha wapi ripoti ya Bill Mwangi. Hatuna maneno mengi. Tunataka ripoti kamili ya mahali Bill Mwangi yuko, alichukuliwa na nani na hako wapi. Kwa sababu sasa tumemaliza siku 5 kama hatujajua kwenye yuko.
Sasa nikisema tuko na yeye hapa kwa sababu yenyewe ni watu wetu, hatungekuwa tunaweza kumweka hapa na wale watu wamemchukua hatuwajui, na ile serikali inafanya ni jitihada ya kutafuta hii watu inaweza ni watu.